Tafakari yangu juu ya changamoto na fursa za uinjilishaji katika zama hizi za maendeleo ya haraka ya sayansi na teknolojia ya habari na mawasiliano kama ifuatavyo. Kwanza, ni kuenea kwa kasi kwa mafundisho potofu na imani kali za kidini. Tunashuhudia hivi sasa wimbi la mafundisho yasiyoendana na neno la Mungu tulilopokea awali kutoka kwa wamisionari. Kutokana na mafundisho hayo, baadhi ya waamini sasa wanategemea miujiza zaidi ili kupata maendeleo badala ya kufanya kazi kwa bidii. Pamoja na kuwa kanisa linasema wazi, asiyefanya kazi na asile. Na sisi serikalini tunasisitiza watu kufanya kazi. Baadhi ya viongozi wa dini wamekuwa wakiwaelekeza waamini wao kusubiri miujiza ili wapate mali bila kufanya kazi stahiki. Lakini vile vile kumekuwepo na wimbi kubwa la kuenea kwa misimamo mikali ya kidini inayosababisha watu kujitoa muhanga na kupoteza maisha yao. Hapa kwetu pia wapo wahubiri wa miujiza ambao wanajilimbikizia mali binafsi kutokana na sadaka za wananchi wanyonge wenye shida au matatizo mbalimbali kama magonjwa, migogoro katika ndoa, kukosa watoto, kukosa ajira, umaskini na kadhalika. Na bahati mbaya sana, wahanga wengi wa mafundisho na mahubiri hayo potofu ni akina mama. Aidha, wamekuwepo wahubiri ambao kwa uwazi na bila kificho wamekuwa wakishabikia matendo maovu kama ushoga na usagaji. Sasa mojawapo ya sababu za kuenea kwa kasi kwa mafundisho hayo ni matumizi potofu ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Ninaomba sana sana viongozi wangu wa dini, dini zote, kutumia fursa ya teknolojia ya habari na mawasiliano kukemea mafundisho potofu na kufanya uinjilishaji wa neno la Mungu, lakini la kweli.
Kwa kasi sana. Sasa sijajua vyanzo vingine hivi vinashuka na huu umeme wa gesi asilia.
Endeleeni kuwahimiza waamini kufanya kazi kwa bidii, huku wakimuomba Mungu abariki kazi za mikono yao na akili zao. Napenda niwahakikishie waamini wa Jimbo Katoliki la Iringa na Watanzania wote kuwa serikali inatambua na kuthamini mchango mkubwa wa Kanisa Katoliki katika kumuinua na kumstawisha mwanadamu kiroho na kimwili. Katika miaka 125 ya uinjilishaji, Kanisa Katoliki katika jimbo la Iringa limekuwa likishughulikia ustawi wa jamii kwa kuwa ni jukumu la kanisa kumkomboa mwanadamu dhidi ya dhambi na taabu zinazomsonga kimaisha. Serikali inathamini sana mchango mkubwa wa Kanisa Katoliki katika kuimarisha upatikanaji wa huduma mbalimbali za jamii na hasa afya na elimu. Kwa mfano, kwa kupitia shule maarufu ya Tosamaganga, lakini pia seminari ya Mafinga na seminari ya Konsolata, tumeweza kupata wataalamu na viongozi wengi ndani na nje ya serikali. Baadhi ya washauri wangu, ninao madaktari hapa wawili, lakini pia mwandishi wangu wa hotuba ambao ninao hapa na wamepitia katika shule hizi.